Yamkini tukatembea hapo na hapo kapata ajali. Kwa hiyo ajali haipigi hodi. Kinachotokea ni nini baada ya kupata ajali? Ni kwamba anakutana na changamoto kubwa hasa ya kisaikolojia, uwezo wake wa kufikiri, wa kufanya mambo yake kama alivyokuwa anafanya. Utaona huyu mtu anaanza muda mwingi anakuwa analia. Sasa hawa watu wanahitaji company, wanahitaji kuonyeshwa upendo wa hali ya juu sana, na wanahitaji psychological treatment ya juu sana ili kuwaweza kuwarudisha katika hali yao ya kawaida. Na ningependa nikuase ewe mzazi, ndugu jamaa na marafiki unayetusikia sasa hivi, hebu jaribu kukaa, kuwa na ukaribu na hawa watu wenye hiyo hali, kuwafariji, kwa sababu hatujui. Hebu onyesha kuwafariji. Kuna watu walikuwa na mahusiano lakini walipopata ajali wakaachwa. Sasa angalia huyu mtu kabla alikuwa na mahusiano, alikuwa na binti au ni mkaka, lakini baada tu ya kupata hiyo ajali wakaachana. Nini? Kwa sababu amepata ajali. Sasa inamuongezea stress, anakuwa na mawazo, anakuwa hana amani. So ni waase sana tujaribu kujenga ukaribu na hawa watu.